Bado tukisalia eneo la pwani ni kwamba familia moja katika eneo la Mombasa ilisherehekea siku ya kuzaliwa ya mmoja wao kwa kutoa msaada wa chakula na vifaa vingine kwa makazi ya wakongwe eneo la Tudor.
Makao ya Hamza yanayojulikana kama nyumba ya wazee yana zaidi ya wazee 50 na yamekumbwa na uhaba wa chakula kwa muda sasa. Msimamizi wa makao hayo Alex Muturi amesema kuwa licha ya utoaji chakula kwa mgao, hali inaendelea kuwa mbaya.
Changamoto ambazo tunazo hapa, kuna wazee hawana vitanda, vitanda vyenyewe ni vya zamani vimevunjika, halafu kuna kunguni, halafu kuna baadhi ya nguo ambao wazee pia hawana.
Tuko na matajiri wengi sana katika Kenya yetu, hata nyinyi mnajua, lakini hawakuji kutuangalia. Na nyinyi mmejitolea mkaja kutuangalia hii masaa, mkajitolea kwa masaa na mkajitolea kwa pesa zenyu na kwa roho zenyu. Kwa hivyo Mungu ambariki sana, na tutakuwa tukimwombea.
Muturi amesema kuwa mbali na ukosefu wa chakula, wazee hao hawana malazi, mavazi na wengine wanahitaji matibabu maalum. Ikitoa msaada huo, familia hiyo ya Hamisi Mwaguya na mkewe ilitoa wito kwa serikali ya kaunti ya Mombasa kushughulikia tatizo la mgomo wa wahudumu wa afya ili wazee hao wasitatizike wanapohitaji huduma za afya.
Kitu ambacho tutaendelea kufanya kutia moyo wenzangu, na si Nzingo peke yake au Malha ama Abi, ni umri wetu wote ambao tunaweza kushikana pamoja, kwa sababu umoja ni nguvu na kusaidia watu wazima.
Kwa hivyo mimi ni kutaka kuomba serikali ya jimbo la Mombasa iangalie haya masuala ya madaktari ambao wanaangalia wananchi wa Mombasa, ambao wanaangalia hawa wazee wetu ambao ni wagonjwa, ili wasifanye ile mgomo.